Habari mpenzi mtazamaji wa channel ya Selah Advent Media, ninakukaribisha katika somo la siku ya leo ambalo ninaanza kufanya wasilisho jipya ambalo linahusu masomo ya unabii. Na leo kimsingi ili somo nimelitoa kama sehemu ya kuwarejea wanafunzi wangu wanaosoma somo la unabii katika ministerial course, lakini hili ni somo ambalo linamhusu msikilizaji wangu yeyote mahali popote ulipo unayefuatilia channel hii ya Selah Advent Media. Kwa hiyo kumbuka kusubscribe, kumbuka kushare na kuweka comment yako, bila kusahau kulike. Kwa tunaenda kujifunza somo linalohusu unabii, na leo nitaanza kwa kutambulisha tu mambo ya msingi ambayo unatakiwa uyazingatie tunapojifunza somo la unabii. Na katika Biblia kumekuwa na aina mbalimbali za unabii ambao unatajwa, lakini leo nitazungumzia aina kuu mbili na kisha nitajikita katika mmoja wapo nitakayoanza nayo katika wasilisho nalolifanya hapa. Na hii ya kwanza, kuna unabii unaoitwa unabii wa jadi, yaani kwa kimombo wanaita classical prophecy. Na unabii wa aina ya pili ambao ndio nitaukazia pia unaitwa unabii wa kiapocalyptic, yani apocalyptic prophecy, na nitaenda kuufafanua zaidi uelewe. Je, unabii wa jadi ukoje na unabii wa kiapocalyptic ukoje? Kwa sababu hizo ni aina za unabii ambazo ni muhimu uweze kuzifahamu unapojifunza unabii wa Biblia. Sasa nitakwenda kuanza na sifa za unabii huu wa jadi, yani classical prophecy. Sifa ya kwanza ya unabii huu wa jadi ni kwamba una mipaka ya kihistoria. Inamaanisha ya kwamba huu unabii ulikuwa na walengwa mahususi. Kwa mfano, ukiangalia Yona, nabii Yona alitumwa kwenda katika nchi ya Ninawi. Kwa hiyo unabii wake kimsingi ulikuwa umelenga watu wa Ninawi. Lakini ukitazama Isaya, ukimtazama Yeremia, au walikuwa ni manabii ambao Mungu aliwapa unabii maalum wa uliokuwa na mipaka iliyokuwa inaishia katika taifa la Yuda. Kwa hiyo utagundua sifa ya kwanza ya unabii huu wa jadi ni kwamba una hiyo mipaka ya kihistoria, kwamba ni mahususi unaolenga kundi fulani la kijiografia na katika eneo hilo la kihistoria kwa wakati husika. Lakini kundi la pili la au sifa ya pili ya huu unabii wa jadi ni kwamba nyakati fulani huu unabii wa jadi huwa ni kivuli cha mambo yajayo, yaani unakuwa kwa sehemu unamaanisha kile ambacho kinatokea, lakini inakuwa inarejea au inaashiria kile kitu ambacho ni halisi ambacho kitakuja kutokea katika siku za usoni. Mfano, ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 12, tutaenda kusoma hapo Biblia, Mathayo sura ya 12 na ule mstari wa 40. Sikiliza kile ambacho Biblia inakisema. Mathayo sura ya 12 na ule mstari wa 40. Biblia inasema hivi ya kwamba kwani kama vile Yona alivyokuwa siku 3 mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku 3 mchana na usiku katika moyo wa nchi. Kwa hiyo ili fungu linamaanisha ya kwamba Yona, nabii Yona alikuwa ni kivuli. Kwa lugha nyingine, nabii Yona alikuwa ni mfano, alikuwa ni kivuli cha Yesu Kristo ambaye na yeye angekuja. Kwa hiyo Yona anawakilisha unabii wa Yona, anasimama kama kivuli cha Yesu Kristo. Kwa hivyo nyakati fulani unabii wa jadi huwa ni kivuli cha kitu ambacho ni halisi ambacho kitakuja kutokea nyakati za mbele. Lakini sifa ya tatu ya unabii wa jadi ni kwamba unaweza kuwa na utimilifu zaidi ya mara moja, kwamba unatimia kwa sehemu wakati fulani na kisha unatimia zaidi wakati wa mbele. Hii inaitwa dual fulfillment, kwamba ina utimilifu wa zaidi ya mara moja. Utimilifu wa kwanza unakuwa ni utimilifu wa mahalia, kwa maana ya kwamba unatokea katika eneo ambalo ni local, lakini utimilifu huu unakuwa ni utimilifu ambao unatajwa kama utimilifu nusu au utimilifu wa sehemu fulani ambao ni pasho wa kihistoria. Lakini utimilifu wa sehemu ya pili huwa unakuwa ni utimilifu wa baadaye wa kimasihi, ama tunasema unakuwa ni utimilifu wa wakati wa mwisho. Kwa hiyo unakuta ni unabii huo, lakini una utimilifu wa aina mbili. Inaweza kuwa ni wa kihistoria au unatimia katika eneo ambalo ni loko tu, eneo mahalia, lakini pia inakuwa na utimilifu ambao ni wa baadaye, aidha unaweza ukawa ni wa kimasihi ama ukawa ni utimilifu wa wakati wa mwisho. Na nitakupa mifano ya kibiblia inayoonyesha utimilifu huu wa zaidi ya mara moja. Mfano ni katika kitabu cha Isaya sura ile ya 7 na ule mstari wa 14. Isaya sura ya 7 mstari wa 14. Sikiliza kile ambacho Biblia inakisema kuhusiana na utimilifu huu wa unabii zaidi ya mara moja. Isaya 7 mstari wa 14. Biblia inasema 7:14 Isaya: kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara, tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Immanuel. Sasa kimsingi huu unabii ulitolewa kwamba mwanamke atachukua mimba, atachukua mimba, huyu bikira atazaa mtoto na ataitwa Immanuel. Na sasa ukiutazama huu unabii unakuwa na utimilifu wake sehemu ya kwanza katika Isaya sura ya 8 mstari wa kwanza na wa 4. Ni utimilifu huu ambao unaonekana sehemu ya kwanza, utimilifu wa unabii huu katika namna ambayo ni mahalia na ambayo ni kwa sehemu. Sasa sikiliza Isaya sura ya 8 mstari wa kwanza, anasema Bwana akaniambia, ujipatie ubao mkubwa ukaandike juu yake kwa kalamu ya binadamu, kwa Maher-shalal-hash-baz, nami nitajipatia mashahidi waaminifu ili kuandika habari, yaani Uria kuhani na Zekaria mwana wa Yeberekia. Mstari wa 3, nami nikamwendea huyo nabii mke, naye akapata mimba, akazaa mtoto mwanamume. Kisha Bwana akaniambia, mwite jina lake Maher-shalal-hash-bazi, kwa maana kabla mtoto huyo hajapata kujua kusema baba yangu na mama yangu, hazina za Dameski na mateka ya Samaria yatachukuliwa mbele ya mfalme wa Ashuru. Kwa katika lugha nyingine, unabii ule uliotolewa katika Isaya sura ya 7 ya kwamba bikira atachukua mimba atazaa mtoto mwanamume ulitimilika kwa sehemu, ulitimilika kwa sehemu katika namna hiyo ya Isaya sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 4 ulikuwa na matumizi yake ya kimahalia wakati huo. Lakini ukienda zaidi katika sehemu ya pili ya utimilifu wa unabii, inaenda zaidi katika utimilifu wa kimasihi ambao ulitimilizwa Yesu Kristo alipozaliwa. Maana ukisoma katika Mathayo sura ya kwanza na ule mstari wa 23, huu unabii kwa sehemu ya pili ndipo ulipotimia. Mathayo sura ya kwanza na ule mstari wa 23, Biblia inasema ya kwamba tazama, bikira atachukua mimba naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo unagundua hapa wazi ya kwamba huu unabii wa Isaya sura ya 8 ya 7 mstari wa 14 kuhusiana na bikira kupata mimba na kuzaa mwana ulitimia kwa sehemu katika sura ya 8, lakini utimilifu wa pili wa wakati wa kimasihi baadaye unatimilika kwa kuzaliwa kwa Yesu Kristo ambaye anakuja kuitwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Mfano mwingine ambao naweza nikautoa ni katika kitabu cha Yoeli sura ya pili. Yoeli sura ya pili ni unabii ambao ulitolewa na nabii Yoeli kuhusiana na mambo ya msingi sana. Yoeli sura ya pili. Yoeli sura ya pili ule mstari wa 28 mpaka mstari wa 32. Yoeli, andamana nami, Yoeli sura ya pili 28. Biblia inasema ya kwamba hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataona ndoto, na vijana wenu wataona maono. Tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu. Sasa huu unabii kimsingi ulitolewa kama sehemu ya kuonesha ya kwamba katika siku za mwisho Bwana atamimina Roho wake Mtakatifu kwa watu, wataona maono, watatoa unabii. Sasa unabii huu ni unabii wa jadi ambao kimsingi ulikuwa na utimilifu wake wa kwanza kihistoria uliotimia katika kitabu cha Matendo sura ya pili, wakati wa Pentekoste, wakati ambapo kanisa la kwanza walikuwa wakiomba ujazo wa Roho Mtakatifu, na walipokuwa wakiomba ujazo huo, ndipo katika ile siku ya Pentekoste Roho Mtakatifu alimwagwa kwa wingi, na Petro akasema ya kwamba hiki mnachokiona leo ni kile ambacho kilitabiriwa na nabii Yoeli kimetimia sasa. Lakini sehemu ya pili ya unabii huo kutimilika inategemewa katika siku za mwisho, ya kwamba katika wakati wa mwisho Bwana atamwaga Roho wake kwa wingi katika namna inayofananishwa na mvua ya masika. Kwa hiyo sehemu ya kwanza imetimilika katika Pentecost, lakini sehemu ya pili inatazamiwa kutimia wakati wa mwisho, ambapo mvua ya masika ambayo inamaanisha umwagaji wa Roho Mtakatifu kwa wingi wakati wa mwisho itakuwa ni utimilifu wa wakati wa mwisho wa huo unabii wa jadi wa Yoeli. Kwa hiyo hii sifa ni ya msingi sana. Unaposoma unabii wa jadi lazima uelewe ya kwamba unaweza kuwa na utimilifu zaidi ya mara moja. Na sifa ya mwisho nitakayokwenda kuizungumzia ya nne ni kwamba mara nyingi unabii wa jadi unakuwa ni unabii wa kimasharti. Kwa lugha nyingine wanaita conditional prophecy, kwamba ni unabii ambao unategemea mwitikio wa waliopewa huo unabii. Wakiitikia katika namna ambayo ni chanya, ina maana kwamba ule unabii utatokea kulingana na mwitikio wao. Mfano, utagundua ya kwamba Yona alipopewa unabii wa kupeleka katika nchi ya Ninawi, alienda kuhubiri ya kwamba kwa neno la Bwana kwa siku ndani ya siku hizo 40 Ninawi itaangamia. Lakini tunafahamu ukweli ya kwamba Ninawi haikuangamizwa kwa wakati ule ambao Yona alisema, ni kwa sababu unabii wake ulikuwa ni unabii wa masharti, kwamba kwa kuwa wale watu waliamua kugeuka na kumrudia Mungu, ndio maana ule unabii haukutimilika. Na kwa hiyo ulikuwa unategemea mwitikio wao. Wakitii na kumfuata Bwana inakuwa namna nyingine, lakini wakipuuzia na kuendelea kuwa na mioyo migumu, ule unabii utakuwa kama ulivyosema. Kwa hiyo huo ndio maana tunaita unabii wa masharti, huu unabii wa namna hiyo. Lakini unabii mwingine huu wa masharti unauona katika Isaya sura ya 65 na sura ya 69, ya 66, 65 na 66 sura ya Isaya. Ni unabii ambao haukutimia kwa sababu ni unabii uliokuwa unazungumzia vile ambavyo taifa la Yuda wataweza kupata mema kutoka kwa Bwana na vile ambavyo watapata neema ya Mungu kwa wingi kulingana na vile ambavyo Mungu aliahidi. Lakini tunagundua kwamba taifa la Yuda kwa kuwa hawakuwa waaminifu kwa Mungu, ule unabii haukutimilika, haukutokea kwao, zile ahadi zilizotolewa ya ile nchi nzuri ambayo watu wataishi miaka mingi, ambayo simba na mwana kondoo watakaa pamoja, haukuja kutimia. Na ukigundua sehemu ya huo unabii ni kwamba utakuja kutimilika kwa wakati wa mbeleni, kwa sababu sehemu moja ya unabii ambao umetolewa hapo ni kwamba huo unabii wa Isaya sura ya 65 na sura ya 66 haukutimia kwa sababu ya Israel kukosa uaminifu, lakini utimilifu wake kwa sehemu utakuja kutokea wakati wa mbeleni katika mbingu mpya na nchi mpya, japokuwa Isaya sura ya 65 na ule mstari wa 20 ambayo inazungumzia habari ya hata kuwapo tena mtoto wa siku chache, wala mzee asiyetimiza siku zake, kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100. Huo unabii hautakuja kutimia katika nchi mpya, maana katika nchi mpya hakuna kifo, hakuna magonjwa, ni amani. Kwa hiyo hii ni sifa ya msingi ya unabii wa jadi. Nimekuambia sifa kuu nne ambazo zitakusaidia kutofautisha unabii wa jadi na unabii wa kiapokaliptiki. Ya kwanza nimesema una mipaka ya kihistoria. Ya pili nimesema ya kwamba nyakati fulani unabii huu huwa ni kivuli cha mambo yajayo. Lakini sehemu nyingine unabii huu, ya tatu sifa hiyo kwamba unaweza kuwa na utimilifu zaidi ya mara moja, na ya mwisho nimeieleza ya kwamba mara nyingi ni unabii wa kimasharti, ya kwamba unategemea mwitikio wa watu. Kwa hiyo ni vizuri uelewe sifa hizi, kwa sababu wakati fulani unaweza ukasema mbona huyu nabii ni kama ni nabii wa uongo, ametoa unabii wake haujatimia, lakini kumbe haukuzingatia unabii aliyoutoa ni unabii ambao ni wa jadi, ambao una masharti na unategemea mwitikio wa waliopewa huo unabii. Kwa hiyo asante sana kwa kunisikiliza, na ninakukaribisha katika video inayofuata ambayo nitaendelea sasa kuzungumzia unabii wa kiapocalyptic ukitofautisha na unabii wa jadi, ambao huo unabii wa kiapocalyptic ndio nitatumia muda mrefu kuueleza katika mwendelezo wa mawasilisho yangu ambayo yanakuja. Usisahau kusubscribe, kushare na kuweka comment yako katika hii video, na uendelee kuwa tayari kukaa mkao wa kupokea video nyingine zinazofuata. Karibu tena kwa video inayofuata. Asante kwa kufuatilia channel hii ya Selah Advent Media.